Taifa, ngazi ya mkoa, majimbo, itifaki nimeizingatia. Wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Kama ilivyo ada na dasturi yetu, naomba nianze kwa kumshukuru muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye na siku ya leo katuamsha tukiwa hai, wazima wa afya, wenye furaha. Tumekutana kuendelea na safari yetu ya ukombozi wa nchi yetu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe twende kwa salama na amani, na inshallah tuutie ushindi mkononi, tumwapishe rais mpya wa Zanzibar, mwana kindakindaki Othman Masoud Othman. Sala na salamu ziende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, leo na furaha sana, na furaha kufika Ndagoni kwa sababu uwanja huu huu tumewahi kuja tukazungumza na almarhum mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake, amjalie malaika wema wawe wazungumzaji wake, yeye na wenzake wote waliotumia umri wao wote kuipigania nchi hii. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima tutapoondoka siku yetu ikifika. Ndugu zangu, ahadi ni deni. Leo tangu asubuhi nimepokea meseji nyingi sana kutoka kwa superstar Abdallah Isa. Si mnamjua? Sijui kama mnajua kwamba Abdallah Isa kwao ni hapa Ndagoni. Hapa ni kwao, na katika kampeni za mwaka 2000 tuliambatana naye tulipokuja na marhumu Maalim Seif. Sasa superstar Abdallah Isa kanaambia nikipanda jukwaa kwanza nimtolee salamu kwao. Salamu nimezifikisha, mmezipokea? Mmezipokea? Salamu nimezifikisha, sina deni. Na hakika superstar aliko kanisikia nimefikisha salamu zake. Tunamshukuru kwa yote katika michango yake mingi kusukuma mbele harakati zetu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ndugu zangu, upande wa pili na hasa mgombea wao bwa mdogo anaweweseka sana na kampeni zetu, anaweweseka sana na mgombea wetu. Sasa kwanza nimwambie, wewe kwetu sisi mtoto mdogo tusitufundishe cha kusema. Lakini la pili, naendelea na kazi yangu. Naendelea na kazi yangu. Niliahidi kwamba kila mkutano mmoja wa kampeni nitafichua na kuanika kashfa za ufisadi wa miaka 5 ya serikali yake. Jana ulikuwa mkutano wa tatu wa jimbo, tumezungumza kashfa ya tatu jana, au sio? Leo jiandaeni, tuanike uvundo, uchafu wake wanne katika miaka mitano hii ya serikali yake. Lakini kabla sijaingia kulieleza, muhimu wananchi tukaelewana. Hatufanyi haya kwa sababu tunapenda. Tunafanya hivi kwa sababu nyinyi wananchi, hizi fedha zinazofisidiwa ni fedha zenu. Ujinga wa nchi hii wa CCM ni kuwalaza watu, kuwafanya waamini kwamba fedha hizi ni zake bwa mdogo labda, kiasi ambacho siku hizi imekuwa fashion ati kumshukuru kwa kutoa fedha. Kazitoa wapi? Alikuja na fedha hapa? Fedha hizi ni fedha zetu wananchi. Zetu vipi? Ni kodi zetu. Kila unalofanya, kila unachouza, unachonunua, kila huduma unayopewa ikiwa kuna malipo ndani yake, kuna kodi yako unakatwa mwananchi kwenda serikalini. Tena miaka mitano hii mmeshuhudia nyinyi kwamba kodi na tozo zimeongezwa kupita kiasi. Hakuna alosalimika miaka mitano hii, kuanzia mfanyabiashara mkubwa mwenye kuleta mali kutoka nje ya nchi kapigwa kwenye kodi na ushuru, kapigwa kwenye gharama za bandarini. Mfanyabiashara anayeuza dukani kwake kaongezewa makodi, maleseni na mambo chungu mzima. Na hawa wakiongezwa kodi, mfanyabiashara hali hasara, anakuongezea wewe mwananchi bei ya bidhaa anayouza, alipe gharama aliyotozwa. Mama ntilie hawajasalimika, boda boda hawajasalimika, bajaji hawajasalimika. Hata wasanii leo, wasanii wa Kizanzibari kutumbuiza katika nchi yao, unaambiwa ukakate kibali ulipe serikalini kodi. Wakulima, wafugaji, wavuvi, hakuna alosalimika. Wafanyakazi serikalini ndio hakusemeki. Kwa hivyo hizi fedha ni fedha zetu, kodi zetu. Wewe hata ukienda sokoni pale ukinunua tungule, tayari kuna kodi serikali inachukua. Unanunua boflo wewe, tayari serikali ina kodi inachukua. Kwa hivyo tunayasema haya, wananchi mfahamu kwamba fedha hizi zilipaswa zinufaishe maisha yenu, na ndio maana tunazizungumza. Na katika hali ya kawaida, na inshallah siku ikifika rais wetu Othman Masoud atawaeleza sera za ACT kuhusu kodi. Hatuamini sisi katika kodi za kuwakamua na kuwanakamisha wananchi. Leo wewe imesemwa unajisifu kwa majengo, lakini ingekuwa maisha ya mwananchi umeyanyanyua, tusingeishi maisha haya. Jamani, hebu tizameni hapa tulipo, tizameni nyumba zetu. Haya ndio maisha anayoishi mwananchi miaka yote ya utawala wa CCM. Leo Wazanzibari imekuwa fashion kwamba wewe unajenga nyumba yako na wewe umo ndani. Uongo kweli? Wapi umeona maisha kama haya? Lakini kwa sababu ya umasikini walotuletea, mpaka leo tunaishi kwenye nyumba za udongo. Duniani makazi kama haya yamebakishwa kwenye makumbusho. Ndio yale tunayosema, ingelikuwa si ufisadi wenu, Mngelikuwa mna sera makini zikawanyanyua wananchi, wananchi hawahitaji kujengewa, wangejenga wenyewe. Na hayo ndo malengo ya ACT. Sasa baada ya utangulizi huo, nimesema kwamba ni muhimu kufahamu kwamba tunayafichua haya ili mujue fedha zenu zinavyoteketezwa kujinufaisha wao na kujitajirisha wao na familia zao, wakwe zao, shemegi zao na marafiki zao. Mkiwaona kavimba uso kama papai kwa Safura, kwa sababu anakasirika tunapofichua uchafu waliowafanyia wananchi kwa miaka mitano hii. Na namwambia jiandae kweli kweli, ndo kwanza mkoko unaalika maua. Maana ikiwa tatu tu tayari Safura tele, sijui tukimaliza mikutano hali itakuwaje. Sasa leo ndugu zangu, leo nataka kuzungumzia kashfa kubwa, wizi wa kutisha, ufisadi wa hali ya juu katika mradi unaoambiwa ati wa ujenzi wa barabara hizi wanazotujejea barabara. Na kuna miradi miwili leo naugusa mmoja tu. Kuna mradi wa barabara za ndani na hizo zinazoitwa barabara kuu. Leo nataka kuugusia mradi wa barabara za ndani. Na katika hili nafikiri mlokuja huku leo, kama mmepita barabarani mmekumbana na malori yameandikwa Iris. Si mmeona? Si mmeona malori ya Iris yale? Sasa tunataka tuwanike hapa mjue uchafu uliokuwemo katika mradi huu. Mjue kiasi gani wanapojisifia mabarabara wao wamegubia kiasi gani fedha zenu wananchi. La kwanza ndugu zangu, kabla sijaingia katika ufisadi, kujua kwamba mambo haya ni wizi mtupu. Ilikuja kampuni hapa ya Kituruki, na huku Uturuki kuna mambo sana huku na serikali hii. Ilikuja kampuni ya Kituruki inaitwa Eris, sio hii Iris, inaitwa Eris, ARIES. Hii ni kampuni ambayo kazi yake ni haya mambo ya mawasiliano ya kiteknolojia, information technology au information and communication technology, ICT, mambo ya mawasiliano ya kompyuta. Kaja kutafuta kazi kuhusiana na masuala hayo ambayo ndio kazi yake. Alipofika kaitwa nyumba kubwa, akaambiwa kazi hiyo hatuna, lakini kuna kazi ya ujenzi wa barabara, unaweza kufanya kazi hiyo? Hazame vituko hiyo. Kampuni ya mambo ya makompyuta unaiambia unataka kuipa kazi ya ujenzi wa barabara, wapi na wapi, vyereje? Lakini yule bwana akamwambia, sisi hiyo sio kazi zetu, lakini kwa sababu pana pesa, pana tenda, wala haitangazwi, kuna mtu ataiacha? Akasema nitakwenda kumtafuta mjenzi wa barabara. Ndio wakaletwa hawa Iris. Lakini kwa sababu mradi kaupata yule alokwenda nyumba kubwa Iris, akaingia mkataba na huyo Iris kwamba ni mkataba wa pamoja, ni naye apate chake, kwa sababu ndio alompatia kazi. Na mtakumbuka, kama hamkumbuki jikumbusheni, kwa sababu rekodi ziko kwenye mitandao. Liliulizwa swala hili wakati wa mdogo ana mikutano yake kabla haijamshinda, mikutano ya waandishi wa habari kila mwezi. Mradi huu ukapelekwa pelekwa tu. Kwanza kabla hakujafanyika kitu kinaitwa feasibility study, yani upembuzi yakinifu, kujua unahitaji barabara za ukubwa gani, za upana gani, za kiwango gani. Sababu ukishajua barabara unaitaka, si ndio utajua gharama yake?
Au sivyo jamani? Hivyo wewe unaweza kujua gharama ya nyumba unataka kujenga kabla hujajua aina ya nyumba unataka kujenga. Lakini ajabu ya mradi huu, ajabu ya mradi huu, ulipopelekwa tu unaambiwa thamani yake kilomita 275, thamani yake itakuwa dola milioni 80. Dola milioni 80. Dola milioni 80, ndugu zangu, kwa fedha ya Tanzania shilingi ni sawa sawa na bilioni 216. Akaulizwa hizi gharama zimepatikana vipi? Hakujafanyika upembuzi yakinifu. Akasema kwamba tumechukua makisio ya gharama za kila kilomita moja na mraba, na nakuhakikisheni haitazidi hata senti 5. Ndio kauli yake. Bilioni 216. Mnajua kila bilioni moja kwa mwananchi usioifahamu, maana kila ongea hajawahi kushika hata milioni moja. Bilioni moja ni milioni 1000. Bilioni moja ni milioni 1000. Hizi ni bilioni 216. Kwa kilomita ngapi Unguja na Pemba? 275. Lakini la ajabu, ziliambiwa fedha hizi watatoa wenyewe hawaliopewa kazi kupitia kitu kinaitwa ECP plus finance, utaratibu kwamba wao ni engineering, construction and procurement plus finance. Yani wao watakadiria mradi, wataugharimia wao wenyewe, halafu watajilipa kidogo kidogo. Kwa kawaida Zanzibar imeanzisha tangu wakati wa Rais Karume, ilianzisha kodi katika mafuta inaitwa road toll, na kodi ile ilikuwa ndio inakusudia kutunza barabara kama hizi. Lakini ghafla alipoingia bwa mdogo, sehemu ile ya kushughulikia masuala haya katika mfuko wa barabara Zanzibar, Zanzibar Roads Fund, sehemu ile ikafutwa. Watu wanataka kupiga wenyewe, kama ambavyo walifisidi idara ya UUB maarufu Zanzibar, idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara, kwa sababu anataka kupewa mtu watu wapate chao. Lakini balaa halikuishia katika bilioni 216 kwa dola, kwa maana ya dola milioni 80. Wametangaza dola milioni 80. Baadaye waziri alipokwenda Baraza la Wawakilishi, waziri wa mawasiliano, na wala sio tabu kumtaja, Dr. Khalid, akataja ghafla gharama za mradi huu zimekuwa dola milioni 89.3. Yaani zimeongezeka dola milioni 9,300,000. Mwanzo tuliambiwa vipi katika mkutano wa mdogo? Haitozidi hata senti 5. Ghafla zimezidi dola milioni 9,500,000. Dola milioni 9,500,000 ni nyongeza kwa shilingi za Kitanzania bilioni 25. Mpo wananchi wa Zanzibar? Nyinyi mnaishi maisha ya kimasikini, mnakamuliwa makodi, serikali inashindwa hata kuwahudumia, kuwawezesha kiuchumi, lakini mabilioni yanapigwa namna kama hii. Zimeongezwa dola milioni 9,500,000 ambazo ni sawa na bilioni 25 za Tanzania. Fikiri bilioni 25 hizi zingekuja zikawakopesha kina mama na miradi yao, wangapi wangenufaika hapo? Lakini kama hiyo haitoshi, ghafla ilipofika mwaka jana Mwaka jana tarehe 8 Mei 2024, mradi huu Wizara ya Mawasiliano imeandika barua sasa kwa Tume ya Mipango, na barua tunayo ACT Wazalendo. Wameandika barua wanaomba mradi huu waongezewe dola milioni 79. Tupo? Za mwanzo zilikuwa dola ngapi? Milioni 80. Zikachupa mpaka dola ngapi? Milioni 89 laki tano. Hata miaka miwili ya utekelezaji haijafika, unaomba tena takriban dola milioni 80, maanake ni dola milioni 79 na usheju. Na barua inasema nini? Tizameni ufisadi wao. Barua inasema kwamba fedha zilizotolewa mwanzo imetumika lami baridi, na kwamba kwa mazingira ya Zanzibar lami baridi haifai. Mlikuwa hamjui nyinyi? Na wewe si ulikaa kwenye press conference yako Ikulu ukasema haiongezeki hata senti 5? Unaomba dola milioni 79 na ushei, takriban dola milioni 80, mara mbili yake sasa, ati ukaweke lami ya moto juu yake. Tena barua yao inasema kwamba hii ya lami baridi barabara yake itadumu kwa miaka 8 tu. Kwa hivyo ili kuiongezea uhai barabara ifike miaka 25, zipatikane dola nyingine 79 milioni, yaani nyingine bilioni 216 nyingine shilingi. Kwa hivyo mradi ulioanza kwa kuambiwa utagharimu dola 80 milioni, shilingi bilioni 216, umeanza 216 ukaongezewa 20 kwa ngapi hapo? 241. Halafu unaomba tena dola milioni 79 na ushei, takriban bilioni 216. Ziongezea hapo 400 na 241 ongeza na 216, unapata dola mia samani shilingi bilioni 457, nusu trilioni, takriban nusu trilioni kwa vibarabara hivi vya kipuzo wanavyotujengea. Kwa hivyo wanapokaji wamekuwa wakajisifu kwa barabara, hawatuambii wao matumbo yao wamejaza bilioni ngapi za pesa zenu maskini Zanzibar, wa Unguja na Pemba. Na ndio maana unaona wakali, kwa sababu hawakufikiria mambo yao haya, tutayajua na tutayaanika. Kwa hivyo ndugu zangu, nimalizie katika nukta hii. Tunayasema haya muone kwamba ikiwa mradi uliokusudiwa dola milioni 80 na shilingi bilioni 216 umefika shilingi bilioni 457, jiulizeni nyie, Othman Masoud akisema nitapandisha kima cha chini cha mshahara mpaka milioni 1, anashindwa wapi ikiwa fedha kama hizi zipo, lakini kwa sasa zinaingia katika matumbo yao? Anachosema rais mpya wa Zanzibar Othman Masoud na serikali yake ACT Wazalendo, fedha hizi Zitatolewa katika matumbo yao, zitakuja kwenu wananchi, zibadilishe maisha yenu. Na ndio maana nikasema siku ya mwanzo ya kampeni, na leo narejea tena, kwamba kampeni hizi, uchaguzi huu una vigezo vitatu. Kimoja kikiwa ni uwajibikaji dhidi ya ufisadi. Huu ndio ufisadi wa serikali ya bwa mdogo, na ndio maana kwake yeye wakisema mitano tena, mitano tena ya upigaji ya ufisadi kama huu, kwa sababu hawa ndugu zangu nikwambieni tena, wanatusema sana wakikaa nyumba kubwa huko, maneno yao na familia yao, maana ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Wanasema Wazanzibari hawa washamba, Wazanzibari hawa wavivu, Wazanzibari hawa hawakustaarabika. Kwa hivyo wamekuja wao ati kutustaarabisha sisi, wamekuja wao kutufundisha sisi kufanya kazi, wamekuja wao ati kututoa ushamba sisi, wao ndio watoto wa mjini. Tunakwambia kama sisi wavivu, kama sisi washamba, kama sisi hatukustaarabika, tutakuonyesha ushamba wetu, uvivu wetu na kutostaarabika kwetu kwenye sanduku la kura tutapokufungisha virago ukahama katika nchi yetu hii. Hatuwezi kukubali ujinga wa namna hii Zanzibar. Kwa hivyo nachosema, uchaguzi huu ni kuamua baina ya ufisadi wa aina hii au uwajibikaji. Na uwajibikaji una alama yake. Uwajibikaji alama yake ni kijana wenu wenyewe, mzalendo, mwana kindakindaki, Mzanzibari asoa, Othman Masoud Othman. Kaitumikia serikali hii kwa 25. Mmewahi kusikia hata chembe ya ufisadi wake? Mmewahi kusikia hata chembe senti? Hakuna. Huyo ndio rais tunayetaka. Rais mwenye maono, anayajua maisha, ambaye yuko tayari kuyabadilisha maisha yetu. Kuna Mzanzibari ana mashaka Masudi? Kuna Mzanzibari ana mashaka Masudi? Tukisema Zanzibar si masikini, Zanzibar.